Kwa bahati mbaya zaidi kumekuwa na uvujaji wa habari nyingi sana kuhusu hayo maboresho tunayofanya. Mengine yameandikwa kwenye WhatsApp. Unajua WhatsApp hata mimi naweza nikakaa nikaandika nikatuma. Hayako kwenye official document ya kwetu sisi. Kwa hiyo yakaleta mpaka taharuki. Lakini niseme tu kama mfuko sasa tunarudi nyuma kuhakikisha kwamba kama Mheshimiwa Waziri alivyosema makundi mbalimbali yajulishwe nini tunachoenda kukifanya, na ndio kile kikao chetu kingine tulichosema tutakachokikaa sasa tutaonyesha hapa tunaboresha kwa ajili ya hili. Nisitumie muda mrefu kuanza kusema hapa ilikuwa tuboreshe hiki na hiki. Labda niseme tu mathalan tulifanya maboresho siku za nyuma kwenye vipimo vya MRI na tukaweka control kwamba kabla kupata MRI lazima sisi tujiridhishe. Kwa mtu wa huduma zamani alikuwa anaendelea tu kutoa huduma za MRI bila sisi kujua. MRI ni gharama kidogo. Unaweza kufanya na range 250,000 mpaka 400,000, inategemea ni sehemu gani unafanya hicho kipimo. Tulipoamua kuona mbona hizi gharama za vipimo vinakwenda juu zaidi, kama mfuko tukaamua hapana, mtu hapati afanye MRI mpaka sisi tutoe kibali, MRI na CT scan. Alafu tukapima kwa hiyo siku moja, vibali vilishuka kutoka MRI 800 tulizokuwa tunapima kwa wastani kwa siku mpaka MRI 400. Kwa hizi 400 kulikuwa kuna ujanja ujanja katikati. Kwa sisi tukaweka stop pale. Na ndio maana sasa hivi wengi ukiwa una shida ya kupiga MRI utaambiwa bana lazima ipate kibali kutoka NHIF. Wakati mwingine hawasemi sababu ni kielektroniki, sio mtu anatembea na karatasi mpaka ofisini kwetu. Ana kliki, kuna mtu yuko standby anasoma MRI, kweli inastahili MRI, tunatoa kibali. Vilishuka kutoka 800 mpaka 400. Na maana hizi 400 zilikuwa ni ujanja ujanja. Inawezekana mtu akafika hospitali haiko kwenye mfumo wa bima, lakini akapitishwa kwenye mfumo wa bima, tukalipa fedha ambazo si halali. Kwa lengo la kuweka hizi control sio kumpanish mwanachama, ni kulinda mfuko na kuhakikisha kwamba huduma zinatolewa kulingana na utaratibu uliopo. Kwa hiyo tulifanikiwa sana kwenye MRI na CT scan. Kwa hiyo lengo letu ni kuangalia vipimo vinginevyo, sababu vipimo vingine navyo hii mionzi sio mizuri. Mwingine anatamani tu kupima kwa sababu ya kujinufaisha kupata fedha zaidi. Lakini sisi ni jukumu letu pia kulinda afya ya mwanachama. Sababu mtu unapompiga hiyo mionzi mara 5 mara 6, mwisho wa siku wewe unapata hizo fedha. Je, mionzi hiyo haina athari ikipigwa mara nyingi? Kwa hiyo tunazingatia miongozo. Mfano ECKO inatakiwa ipimwe mara ngapi? Yaani leo nikipima leo, kipimo hicho hakibadiliki labda kwa miezi 6. Sasa je, kwa mwaka tunahitaji kupima vitatu? Kama miezi 6 vibadilike, hesabu ya haraka ina maana viwili vinatosha. Kwa sisi tunasema sasa kipimo hiki kitapimwa mara 2 kwa mwaka, sio zaidi ya mara 2. Ikihitaji mara ya 3 itabidi uombe kibali. Ndizo control kama hizo. Sasa kwa bahati mbaya namna ilivyochoropoka likaenda kwamba sasa kana kwamba bima afya inazuia watu wasipate huduma. Lakini sisi tunazingatia miongozo na kulinda afya ya uendelevu wa afya ya mwanachama wetu. Na yote tunazingatia na miongozo ya serikali. Ikumbuke kwamba NHIF ni taasisi ya umma, iko chini ya wizara. Lakini pia ni jukumu letu kulinda gharama zinazotumika. Kwa hiyo maboresho hayo yatafanyika, lakini kubwa ni kushirikisha wananchi waweze kufahamu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.